Na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amevunja kimya chake dhidi ya shutuma za serikali ya Rais William Ruto kuwa serikali iliyotangulia imechangia hali ngumu ya maisha nchini. Uhuru sasa akimtaka Rais Ruto kukoma kumlaumu wakati ambapo anashindwa na majukumu yake ya kupunguza gharama ya maisha. Rais huyu mstaafu akizungumza alipohudhuria ibada na viongozi wa upinzani eneo la Mwingi kaunti ya Kitui, pia amesema atasalia katika muungano wa Azimio na hatatishwa kuondoka kwenye muungano huo. Nimrod Taabu anatufungulia taarifa zetu jioni ya leo.
Ni ziara yake ya kwanza Ukambani baada ya uchaguzi mkuu mwaka uliopita na pia fursa ya kwanza kujumuika na wananchi baada ya kuzozana na maafisa wa usalama nyumbani kwa mwanawe wa kwanza mtaani Karen mapema mwaka huu. Uhuru alikuwa na cheche za maneno dhidi ya mrithi wake katika kiti cha urais, akionekana kuchoshwa na lawama kutoka kwa Rais William Ruto, naibu wake na wakuu serikalini.
Sio kwa sababu naogopa, mimi hiyo mambo ya kuogopa iliisha. Watu tumetishwa, tumeambiwa nini, tumeambiwa nini, tumeambiwa sijui nini. Kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, oh, sijui serikali iliyopita.
Kwa muda sasa viongozi wa Kenya Kwanza wamekuwa wakiilaumu serikali iliyotangulia ya Uhuru Kenyatta kwa matatizo ya kiuchumi yanayoshuhudiwa kwa sasa, lakini Uhuru amewatia breki.
Tusiwe watu ambao tamaa yetu ya uongozi itazidi shida ya mwananchi ambaye anaongoza.
Uhuru akiongeza kuwa huenda viongozi wa Kenya Kwanza wakamshutumu bure hata iwapo watakabiliwa na changamoto za kibinafsi nyumbani.
Sasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa, kama mama akikataa kuzaa, oh.
Uhuru pia anashikilia kuwa kamwe hataondoka kutoka muungano wa Azimio, vitisho viweko au visiweko.
Naambiaga watu mimi ni mwana Azimio. Na hapo mimi niko, mimi sio mtapeli wa kuruka huku na kuruka huku, sijui ati leo iko hivi, leo iko hivi, hivi nikitoa msimamo wangu, mimi nakaa na msimamo wangu.
Naye kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anasisitiza masharti yatimizwe kabla ya ripoti ya mazungumzo ya kitaifa kuidhinishwa na Azimio.
Kama hakuna kupunguza gharama ya maisha, usiweke sahihi.
Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.